Naam, asante sana ndugu mtazamaji. Mwenzangu wa ishara ni Byron Abuli. Jina langu ni Jamila Mbogwa. Zungumza nasi katika mitandao yetu yote ya kijamii at KBC Channel 1, vile vile at Jamila Mbogwa. Mwenzangu Wanjiru anapumzika kwa usiku wa leo. Haya, tatizo la wanawake kufariki wanapojifungua barani Afrika liliangaziwa pakubwa wakati wa kikao cha 39 cha kawaida cha kongamano la wakuu wa mataifa na serikali la Baraza la Muungano wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Rais William Ruto akihutubia baraza hilo alisema haifai kwa wanawake kuendelea kupoteza maisha wanapojifungua, akisisitiza kwamba kulindwa kwa maisha ya wanawake na watoto ni jukumu ambalo lazima lidumishwe kikamilifu. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatuarifu zaidi.
Kikao cha 38 cha kawaida cha Baraza la Muungano wa Afrika kiling'oa nanga kwa mkutano wa asubuhi kuhusu jinsi ya kukomesha vifo vinavyoweza kuepukika vya kina mama wanaojifungua na watoto wanaozaliwa barani Afrika.
Kenya remains firmly committed to protecting the lives and future of women, children through sustained system-wide health reform and accountable delivery.
Rais Ruto kwenye hotuba yake alisema vifo hivyo havifai.
So far, we have facilitated direct coverage for 50,000 vulnerable adolescent mothers, guaranteeing antenatal, safe delivery, and postnatal services. We are onboarding a further 38,000 mothers to ensure that cost is never a reason a young mother is denied safe childbirth.
Across Africa, we have made commitments to change this reality. The question before us now is whether we are prepared to turn those commitments into results.
Aidha, alifichua kwamba taifa hili linatekeleza mikakati ya kuokoa hali hiyo huku rasilimali zikiwekwa kwa kaunti 29 zinazokabiliwa na idadi kubwa ya vifo hivyo vya kina mama wanapojifungua na watoto wachanga.
We are concentrating resources in 26 high-burden counties and delivering bundled medical equipment directly to last-mile facilities to strengthen emergency, obstetrics, and newborn care.
Kwingineko, alitoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za dharura kufanikisha utekelezaji kamili wa mkataba wa eneo huru la kibiashara barani Afrika ili kuhakikisha maazimio hayo yananufaisha raia bilioni 1.4 barani Afrika.
Since entering its operational phase in January 2021, the ACFTA has made meaningful progress. Most core protocols have been negotiated and institutional frameworks are in place. Our priority now shifts firmly from negotiation to implementation.
Kiongozi wa taifa pia anatarajiwa kuandaa mikutano kadhaa ya manufaa ya pande mbili pembezoni mwa hafla hiyo ya siku mbili kuhusu ushirikiano katika nyanja za biashara, kilimo, miundombinu miongoni mwa nyingine. Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.